Bwana anataka tu. Yes. Sasa kwa dakika hizi ambazo Bwana ametupa, kuna jambo ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya watoto, na tunataka tuliombee kabla tujaingia kwenye prayer time ya leo. Tunataka tuliombee pia. Unajua tumepata muda mzuri wa kuomba sana jana, na sasa watoto wako chuoni huko, wengine wako boarding school, na hao ambao wako boarding school sasa kumekuwa kuna hatari zaidi, kwa sababu kunayo roho ambayo imeachiliwa. Kuna roho ya mapenzi ya jinsia moja imemwaga sana kwenye mashule, hasa shule hizi za boarding, na ni muhimu sana sisi kama kanisa, sisi kama watu ambao Bwana ametuamini kuombea na kupingana na hizo roho Nimeona mabinti wakiwa wanaulizwa na wanasema kwamba mimi ndio nilianza kumtongoza huyu, na mwenzake anamuita huyu ni mwanaume, lakini ukimuona huyu ni mwanamke. Hivi vitu haviko sawa, hii kitu hakiko sawa. Tunatakiwa tupeleke haja yetu mbele za Bwana. Haleluya. Tumwambie tena Bwana, tumwambie Bwana namna ambavyo tunataka watoto wetu wawe, tunataka watoto wetu wamwishie Bwana, wamwishie Kristo. Kwa hivyo ninapoongea na wewe namna hii, ninaamini kabisa tayari Bwana ameweka kiu ya kuomba kwa namna ambavyo sio kawaida. Utaniambia, pastor, mimi sina mtoto. Ni kweli una mtoto, lakini Bwana amekuamini wewe kama baba wa mataifa, kama mama wa mataifa, kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya watu wengine, lakini Bwana atakupatia watoto pia. Kwa hiyo lazima tunapoomba maombi haya yanakuwa reserved kwa ajili ya watoto wako pia, yanatunzwa kwa ajili ya watoto wako pia. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kanua sauti yako mbele za Bwana, na ndivyo ambavyo tunapeleka hitaji hili kwa haraka mbele za Bwana, kwa sababu our case is urgent, kwa sababu this case is urgent. Bwana aisoti haraka haraka huko shuleni kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunanyoosha mkono wako ambao sio mfupi mbele zetu Bwana. Tumeona namna ambavyo umetenda mengi na umefanya mengi, na majira haya Bwana tunaombea watoto wetu ambao wako vioni, tunaombea watoto wetu ambao wako boarding school na wowote wale ambao wako kwenye hostel fulani hivi. Bwana, tumeona namna ambavyo adui amemwaga roho za mahusiano na ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, na hiyo sio nature yetu, na hiyo sio asili yetu, na huo sio mpango wako Bwana. Na kwa sababu tumejua hila za adui na shetani ni mwongo Bwana, tumetambua hila zake na hatuwezi kuhangaika, kwa sababu tunajua kwamba tukimpinga atatukimbia tu. Bwana, tumeita tena sauti yako, tumeita tena nguvu zako. Tunakutaka wewe Bwana kwa ajili ya watoto wetu kule boarding school, tunakutaka wewe Bwana kwa watoto wetu kule waliko. Yesu, tunalituma neno lako. Yeyote ambaye tayari hii roho imeshamvaa, yeyote ambaye tayari hii roho inafanya kazi pamoja naye, Bwana, ninalituma neno lako. Neno lako nasema ulituma neno kuponya, ulituma neno kuponya. Nami Bwana ninaituma hili neno likageuze maisha ya mtu mmoja. Ninalituma hili neno likageuze maisha ya mtoto huyu mmoja. Ninaituma hili neno likabadilishe maisha ya mtu huyu mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, I don't care the distance. I know the distance is not a barrier. Madam Bwana, ninaombea kutoka kwenye mji huu, ninalituma neno lako huko vioni, ninalituma neno lako huko boarding school kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wengine Bwana tayari wameshaingia kwenye uharibifu. Bwana, ninachojua kwamba hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana, ninaituma neno lako tena, ninaituma neno lako tena huko boarding school, ninaituma neno lako tena. Hapata kuwa na mahusiano ya jinsia moja juu ya taifa letu, hapata kuwa na mahusiano ya jinsia moja juu ya watoto wetu, hapata kuwa na mahusiano ya jinsia moja juu ya kila mkoa Bwana ambao umetupatia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunapingana na hiyo roho, hiyo roho ambayo imeachiliwa, roho ya lesbian, roho ya ushoga, tunakaa kinyume nayo, tunakwenda kinyume nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa hilo pando ambalo halijapandwa na wewe Bwana, tunaharibu hilo pando ambalo halijapandwa na wewe Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana, ninatuma neno lako Bwana, ninamwaga hofu ya kiungu ndani ya watoto wako hawa, ninamwaga hofu ya kiungu ndani ya watoto wako hawa Bwana, ninamwaga hofu ya kiungu, namwaga hofu ya kiungu juu ya watoto wetu hawa Bwana, ya kwamba watakucha wewe, watakucha wewe, kama kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 17:10, hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizokuwa Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Bwana, ninamwaga roho ya hofu kwa wale wote ambao wamekuwa ni sehemu ya kuhakikisha watoto wetu wanaharibika, wamekuwa ni sehemu ya kuhakikisha watoto wetu wanaingia kwenye uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, ninapingana Yesu, ninapingana na hizo roho, ninazipiga kwa damu ya Yesu, ninazipiga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Bwana, hiyo roho ambayo imemkalia huyo dada anajiona yeye ni mwanaume, ninaitoa ndani yake. Hiyo roho iliyomkalia huyo kijana anajiona yeye ni mwanamke, ninaitoa ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ambayo imekaa juu ya huyo binti anajiona mimi ni mwanaume, hiyo roho ambayo imekaa juu ya huyo kijana wa kiume anajiona yeye ni wa kike, Bwana, ninaharibu hiyo roho, ninapingana na hiyo roho, ninapingana na hiyo roho right now kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana, ninazungumza na fahamu, ninaombea akili zao, ninaombea akili zao, ninaombea akili zao, ninaombea utashi wao, ya kwamba Bwana akili zao zitaongozwa na wewe, akili zao zitaongozwa na wewe, na miili yao Bwana ninaitoa mbele zako, iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza wewe, iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, au walimu wao shuleni au walimu wao kwa boarding school hawataharibu watoto wetu, hawataharibu watoto wetu katika jina la Yesu. Bwana, ninainua tena jeshi la watu ambao watakucha wewe, ninainua tena Bwana jeshi la watu ambao watakuabudu wewe, ninainua tena Bwana jeshi ambalo litakutukuza wewe, ninainua tena Bwana jeshi ambalo litakuwa ni watu wanakimbilia mlima Sayuni, wanakuabudu wewe tu, wanakuishia wewe tu. Ninaituma ili neno Bwana, ninaituma ili neno Yesu, ninaituma ili neno Bwana mpaka huko shuleni, mpaka huko vioni, mpaka huko kwenye primary school, mpaka sekondari, mpaka chuo kikuu, mpaka vyuo Bwana vingine, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kila video ambao watoto wameangalia na akili zao zikawa compromised, kila audio walizozisikia na akili zao zikawa compromised, Bwana ninabatilisha, ninageuza kutokea ndani, ninageuza kutokea ndani, maana wewe Bwana unafanya transformation ya mtu tokea ndani kuja nje. Nami Bwana ninatuma neno la kubatilisha kila walichokiona, kila walichokisikia, kila taarifa ambayo ilipandwa ndani yao ikawa ni mbegu ikamea. Bwana, nimekuja tena kung'oa kila pando lililopandwa la adui, kila pando lililopandwa na adui, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wetu Bwana hawataingia kwenye hiyo hali. Watoto wetu Bwana wametunzwa na wewe Yawe. Watoto wetu Bwana hataingia kwenye uharibifu. Watoto wetu Bwana wamelindwa na wewe Bwana, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, e Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba mkono wako juu ya watoto wetu hao Bwana, juu ya watoto wetu hao Yawe, juu ya watoto wetu hao Bwana, katika jina la Yesu. Huyu mama hajabeba hiyo mimba kwa miezi 9 ili aje apate mtoto wa aina hii. Hiyo huyo mama hajahangaika na huyo mtoto ili aje kugeuka awe shoga. Huyu mama hajahangaika na huyo mtoto ili aje geuke kuwa lesbian. Bwana, tunaharibu hiyo roho, tunapingana na hiyo roho. Mahusiano ya jinsia moja ninapingana nayo, mahusiano ya jinsia moja ninapingana nayo, mahusiano ya jinsia moja ninapingana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Hayo mahusiano ya jinsia moja Bwana, hayo mahusiano ya jinsia moja yawe, hayo mahusiano ya jinsia moja Shama, ninapingana nayo. Ninalivua hilo vazi ambalo watoto wetu wamevikwa, ninalivua hilo vazi ambalo watoto wetu wamekamatwa nalo, ninalivua hilo vazi ambalo watoto wetu wameshikwa nalo, ninalivua hilo vazi ambalo watoto wetu wamekamatwa nalo. Baba, katika jina la Yesu, Yesu wangu na Baba yangu, hilo vazi Bwana ninalivua, hilo vazi Yesu ninalitoa kwenye maisha yao, ninaliondoa kwenye maisha yao, ninaliondoa kwenye maisha yao, ninaliondoa kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Kuna watoto wetu Bwana wamebadilika, walipoenda kule shuleni, walipoenda boarding school ndio wakabadilika, walipoenda kule vyuoni ndio wakabadilika. Maana yake hulka yao ikabadilishwa na tabia alizokutana na watu wengine. Baba, nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nafahamu ya kwamba tusidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana, Yesu, ninaomba Bwana, yeyote ambaye alikuwa ameshikamana na watoto wetu, yeyote ambaye alikuwa amekamatwa kwa maneno kwa sababu ya marafiki aliyokuwa nao, Bwana, ninalituma neno lako tena, ninainua marafiki sahihi juu ya watoto wetu. Yeyote ambaye amekataa kuishia neno lako, amekataa kubadilika, amekataa kuenda sawa sana maombi hayo ya watoto wetu, Bwana, huyo mtu tunamuondoa mbali na watoto wetu, tunamtenga mbali na watoto wetu, tunamuondoa karibu na watoto wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, wengine tunapoomba hapa bado Bwana hatujapata watoto, lakini tunachojua ya kwamba tunaomba kwa ajili ya watoto ambao umetupa katika ulimwengu wa roho. Tunaomba kwa ajili ya watoto watu ambao Bwana tunajua Bwana utatupa. Yesu, tunaomba katika jina la Yesu, watoto wetu hataingia kwenye uharibifu, watoto wetu hataingia kwenye uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, ninaomba juu ya walimu wanaowasimamia watoto, ninaomba juu ya walimu wanaowasimamia watoto. Ninaona mabinti wakiharibiwa huko shuleni na walimu wa kiume. Ninaona hao mabinti wakibadilisha, wakipoteza usichana wao kwa sababu ya hao walimu. Bwana, tumewakabidhi watoto hao kwa hao walimu tukiwaamini kwamba ni waadilifu. Yesu, ninaituma neno lako, ninaachilia roho ya hofu, roho ya utakatifu, roho ya utakatifu. Bwana, hakuna mtoto wetu atakayeharibiwa na mwalimu tena. Watoto wetu wa kiume wataharibiwa na walimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninatamka katika jina la Yesu, hao walimu hao ni wa kike au ni wa kiume, hawatawa compromise hao watoto wetu, hawatawabatilishia uelekeo watoto wetu, hawatawaingiza kwenye haya makundi ya watu wanaotenda mambo ambayo hayapaswi kutenda. Maana neno lako limesema kwenye kitabu cha Waefeso kwamba Bwana umetuumba kwa kusudi la kutembea katika matendo mema. Na hayo sio matendo mema, na hayo sio matendo mema, na hayo sio matendo mema. Nami Baba ninaomba katika jina la Yesu, Bwana, ninatuma neno lako right now, ninatuma juu ya walimu, acha hofu yako ikajengeka juu yao, acha hofu yako ikaumbike ndani yao, acha hofu yako ikatengenezeke ndani yao, acha hofu yako Bwana ikaonekane kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba juu ya mwalimu wa nidhamu, ninaomba juu ya mwalimu wa nidhamu, ninaombea hekima na maarifa dhidi yake, ninaombea hekima na maarifa juu ya mwalimu wa nidhamu ya kwamba atakuwa simamia mambo yote na atakucha wewe, atakucha wewe, atakuabudu wewe, atakutukuza wewe tu Bwana. Atakuwa ni mwalimu wa mfano, atakuwa ni mwalimu wa mfano, hata kubali dhambi yoyote, hata kubali jambo lolote ya kusapoti ushoga, jambo lolote ya kukubali mahusiano ya jinsia moja, jambo lolote ya mabinti kuhusiana na walimu. Kwa jina la Yesu ninampa huo ujasiri, ninamimina roho ya ujasiri ndani yake, atasimamia kila jambo likae katika haki yake, likae katika msingi wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Ninaombea serikali yetu, ninaombea serikali ya Tanzania, ninaombea serikali, wizara ya elimu, ninaiombea kwa jina la Yesu, baraza linalosimamia wao wanafunzi Bwana, ninaombea maafisa elimu, ninaombea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watasimama kwenye zamu zao. Ninaombea wakuu wa shule, watasimama kwenye zamu zao. Ninaombea kila waziri wa elimu, naibu waziri, katibu wake na manaibu katibu wao. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, wape hekima ya namna ya kukabiliana na hii hali, wape hekima Bwana, wapatie ufahamu, wapatie uwezo wa namna ya kukabiliana na hii hali katika jina la Yesu. Na wote ambao Bwana nimewataja hapa, hapata kuwa na mtu yeyote ambaye atakuwa yeye ni against na haya mambo tunayoombea, hata kuwepo hata mmoja ambaye yeye atakuwa na support hayo tunayopingana nayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kama kuna mtu amekalia kitu serikalini, kama kuna mtu amekalia kiti kwenye nafasi yoyote ya uongozi na ana support haya mambo na amekalia haya mambo na anayafanya haya mambo kwa watoto wetu, ninatuma neno lako Bwana ya kumtoa kwenye hicho kiti. Ninatuma neno lako Bwana la kumuondoa kwenye hiyo nafasi. Anatumia hiyo nafasi vibaya, anatumia hiyo nafasi vibaya, anatumia hiyo nafasi vibaya. Ninamuondoa hapo, ninamtoa hapo kwa jina la Yesu. Watoto wetu wengine wameingia kwenye uharibifu ya kuhofia tu mwalimu wake mkuu, ya kuhofia tu mwalimu wake huyo wa nidhamu, ya kuhofia tu huyo ni waziri, huyo ni afisa elimu, huyo ni ana cheo fulani. Baba, ninamtoa huyo mtu kwenye nafasi, ninamuondoa kwenye hiyo nafasi, ninamuondoa kwenye hiyo nafasi. Haijalishi amekalia nafasi ya namna gani, maadamu wewe Bwana ndiye ambaye unaweka mtu na umenipa ruhusa, lolote nitakalo lifunga huku duniani na mbinguni limefungwa, nami Bwana ninafunga hiyo nafasi ya yule mtu anayekaa nje ya uadilifu. Ninafunga hiyo nafasi ya mtu huyo anayekaa nje ya uadilifu right now, kwa sanzia sasa hivi Bwana, watapokea barua ya kutoka kwenye position, watapokea barua ya kuondoka kwenye nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Sante Bwana, sante Yesu, asante e Bwana, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Wewe ni mzuri Bwana, tunakushukuru Roho wa mwema, maana umeyafanya haya. Haya mambo tuliyoomba yatauvaa mwili, nasi tutaona utukufu wake. Yatauvaa mwili, nasi tutaona utukufu wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Ni katika jina la Yesu watoto wetu wako salama. Nasema ni katika jina la Yesu watoto wetu wako salama. Alright, leo tena tuna maombi kwa ajili ya uchumi, biashara na kazi. Uchumi, biashara na kazi. Bible inasema kwenye Zaburi 90:17, Zaburi 90:17, Biblia inasema na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Narudia, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kazi ya mikono yetu uithibitishe. Lakini Zaburi 37 mstari wa 5, Zaburi 37 mstari wa 5 nayo inasema umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Maombi ambayo tunapeleka mbele za Bwana, mwambie e Bwana, wewe ndiye mmiliki wa kila kitu, kwa hiyo naweka wakfu kila kitu, mradi wako, biashara yako unaweza kaisemea, masomo, ajira yako na eneo lako la uchumi. Mwambie Mungu, mkono wako uwe juu ya hilo jambo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Isaya, kitabu cha Isaya 43:4, Isaya 43:4, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mwambie, e Jehova, niunganishe na watu sahihi katika kila ninachokifanya, nikutanishe na watu sahihi, watu ambao Bwana umekusudia niende nao mbali, watu ambao umekusudia Bwana wanifikishe kwenye kile kiwango ambacho nataka nikiendee, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kitabu cha Isaya, Kumbukumbu la Torati 2:7, Kumbukumbu la Torati 2:7, Biblia inasema kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako, amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili. Miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu. Katika miaka yote ambayo wana wa Israeli walipita huko jangwani hawakukosa kitu, lakini maadamu Wewe unafahamu ya kwamba pia Bwana amenyosha mkono wako mpaka huo umri uliofikia, haujapungukiwa na jambo lolote. Leo tena tunamwambia Baba, ibariki kazi ya mikono yangu na uombe baraka za Mungu zikalie kazi ya mikono yako. Baraka za Mungu zikalie biashara zako, zikalie uchumi wako, zikalie miradi yako, masomo yako, na pale ambako Bwana amekuweka. Haleluya. Isaya 65 22 mpaka 23, nitasoma bi yake tu pale. Inasema, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Wewe hautafurahia kwa muda mchache, wewe utafurahia kwa dakika chache, wewe utashangilia. No, whatever umekaa nacho, umehangaika nacho, utakula matunda yake. Nasema wewe utakula matunda ya kile ambacho Bwana amekupatia. Nasema utakula matunda ya kile Bwana amekileta kwenye maisha yako. Hautakaa mahali pa mafanikio alafu ndio ukaondoka huko duniani. Hapana, wewe utakuwa ni wa kwanza kunufaika na kile ambacho Bwana amekupatia na kile ambacho umehangaika nacho. Haleluya. Kwa hiyo mwambie Mfalme, nipe kula matunda na kufaidi kazi ya mikono yangu mwaka huu na kwa muda mrefu, na kwa muda mrefu. Nimeona watu ambao wameenda vizuri kabisa, wamefanya vizuri, wamefika tu kwenye kufanikiwa ndio wanaondoka huko duniani. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwamba haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwambie Bwana, ninaomba kula matunda na kufaidi kazi ya mikono yangu, sio kwa muda mchache, kwa muda mrefu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utamwambia Bwana kwa kiwango hicho, ninaomba kula matunda na ya faida kwenye maisha yangu. Ni ya faidi hayo matunda, ni ya faidi, ni ya faidi kabisa, yasiishie tu njiani. Ni watu wengine tu sio wanakuja kula matunda ambayo mimi nimepambana nayo. Mwambie Baba, mimi nitakuwa mnufaika wa kwanza wa kula hayo matunda. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya 3:10, Isaya 3:10, Biblia inasema hivi. Anasema waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Mtakuwa heri na utakula matunda ya matendo yako. Utakula matunda ya matendo yako. Haleluya. Alright. Lakini kitabu cha Marko 11:21, Marko 11:21, Biblia inasema Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Tazama mtini ulioulaani umenyauka. Marko 11:21. Anasema ule mtini ulioulaani umenyauka. Mtini ulioulaani umenyauka. Kwa hiyo mwambie, nakemea kila mtini wa hasara uliopandwa katika biashara yangu. Kila jambo ambalo limepandwa kwenye maisha yako ambalo ni la kihasara, ambalo limekuja kuharibu kazi yako, ambalo limekuja kuharibu biashara yako, ambalo limekuja kuharibu uchumi wako, liamuru ling'oke shina lake, liondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini mwambie Bwana, na fungua nafasi kwenye miradi, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye ajira, kwenye uchumi. Na mwambie Bwana, ninaomba nifungulie nafasi ya kupanuka katika jina la Yesu, ya kuongezeka, ya kuenea. Omba roho ya maendeleo, maongezeko ya kazi kwenye kazi zako. Bwana asifiwe. Kwa sababu Zaburi 115 mstari wa 14, Zaburi 115 mstari wa 14, Biblia inasema Bwana na waongeze ninyi na ninyi na watoto wenu. Bwana waongeze ninyi afu na ninyi na watoto wenu. Haleluya. Na kitabu cha Methali 22:29, Methali 22:29, Biblia inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Yaani mtu mwenye bidii, huyo mtu atatokeza mbele ya wafalme. Kwa nini? Kwa sababu bidii yake imempeleka pale. Mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wenye watu, hadi watu wasio na cheo watasimama mbele yao. Maana yake atawatangulia. Atawatangulia. Kwa hiyo omba roho ya bidii katika kufanya kazi, kazi ya ufahamu na utendaji ambao utasababisha malengo yako kutimia na kusababisha ukalishwe na wakuu. Bidii inafanya mtu anakalishwa na mkuu. Haleluya. Lakini mwambie, mruhusu Bwana, mwambie roho ya kibali ya ifunike miradi yangu, ifunike masomo yangu, ifunike ajira yangu, ifunike biashara au kazi ambayo nimekaa hapo, ifunike, kibali kiwe juu yangu. Maana kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:46, Wafalme wa Kwanza 18:46 anasema mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, Akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, na ndivyo ambavyo mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe pia. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kainua sauti yako mbele za Bwana kwa dakika hizi chache ambazo tuko nazo hapa mbele yetu, ukainua sauti yako mbele za Bwana kwa ujasiri, kwa ajili ya kuombea kazi yako, kwa ajili ya kuombea uchumi na biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, wewe ndiye mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo naweka wakfu kila kitu, ninaweka wakfu kila mradi, naweka wakfu kila biashara, naweka wakfu kila kazi ya mikono yetu, tunaiachilia mkononi mwako Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mkono wako Bwana mwaka huu usimame pamoja nami kwenye eneo langu la kazi. Mkono wako tu Bwana usimame kwenye eneo la biashara. Mkono wako Bwana usimame kwenye eneo la kila upande wa maisha yangu na maisha ya mtu huyu mmoja naomba naye, kwamba uchumi wake hautakuwa mahali ambako yawe, hautakuwa mahali ambako unamnyong'onyeza. Uchumi wake hautakuwa mahali ambako ni wa chini. Utamuinua wewe Bwana, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe utakuwa juu yetu, na kazi ya mikono yetu itafanyika kuwa thabiti, na kazi ya mikono yetu wewe ndio Bwana utakayethibitisha. Wewe ndio Bwana utakayethibitisha. Wewe ndio Yesu ambaye utakayethibitisha. Oh Bwana Yesu, oh Yawe, ninaomba uithibitishe kazi yetu, ninaomba uithibitishe kazi ya mikono yetu, ninaomba uithibitishe wewe, ninaomba uithibitishe wewe, ninaomba uithibitishe wewe. E Jehova, niunganishe na watu sahihi ili nifanikiwe katika kila ninachokifanya. Niunganishe na watu sahihi ili nifanikiwe kwenye kazi yangu. Niunganishe na watu sahihi ili unifanikishe kwenye biashara. Niunganishe na watu sahihi ili nifanikiwe kwenye ajira niliyoajiriwa. Niunganishe na watu sahihi ili kwenye haya masomo ninayosoma nifanikiwe. Niunganishe na watu sahihi ili Bwana kwenye kila upande nifanikiwe. Oh my good God, oh my Jehovah, niunganishe na watu sahihi Bwana, niunganishe na watu sahihi Yesu, niunganishe na watu sahihi El Gibbor, niunganishe na watu sahihi Bwana, niunganishe na watu sahihi Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, niunganishe na watu sahihi Bwana, niunganishe na watu sahihi Yesu, niunganishe na watu sahihi. Sawa sawa na Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa nimekuwa thamani machoni pako Bwana na mwenye kuheshimiwa, nawe Bwana unanipenda, na kwa sababu hiyo Bwana umeniahidi ya kwamba utatoa watu kwa ajili yangu na watu wa kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Bwana, niunganishe na watu sahihi, nikutanishe na watu wa mataifa mengine, niunganishe nao Bwana, ili niendee kwenye ukuu wangu, ili niendee kwenye ukuu wangu kwa jina la Yesu. Niunganishe na watu sahihi, niunganishe na watu sahihi Bwana. Nasema Bwana, ninaomba niunganishe na watu sahihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ibarikie kazi ya mikono yangu, ibarikie kazi ni yangu Bwana, ibarikie kazi ya mikono yangu. Ninaomba baraka za Mungu zikalie kazi ya mikono yangu, baraka zako Bwana zikalie kazi ya mikono yangu, baraka zako Bwana zikae pamoja na kazi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba ukae, ninaomba ukalie, baraka zako zikalie kazi ya mikono yangu, baraka zako zikalie kazi ya mikono yangu. Mfalme, nipe kula matunda Bwana. Ninapoomba, kuna watu nimeona wengine wakipoteza uhai karibu na celebration, wengine tu ndio watoto wao wanakaribia kuolewa hivi wanapoteza maisha. Bwana, hawafurahii hayo maisha, matunda ya watoto wao. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, Mfalme, nipe kula matunda yanakufaidi kazi ya mikono yangu mwaka huu na kwa muda mrefu. Nipe kula matunda, nipe kula matunda. Sawa sana kitabu cha Isaya 3:10, neno lako limesema wenye haki ya kuwa watakuwa heri, watakuwa heri, na kwa maana watakula matunda ya matendo yao, watakula hayo matunda. Bwana, nipe kula hayo matunda. Yesu, nipe kula hayo matunda. Bwana, nipatie kula hayo matunda, nipe kula hayo matunda kwa muda mrefu ya Bwana, kwamba Bwana mimi sitapigania vitu vingi alafu vikaja vikaishia tu njiani. Bwana, nitakula matunda yake, sitakimbizana na mambo mengi alafu nisione faida yake. Baba, nipe kula matunda kwa muda mrefu, nipatie kula matunda kwa muda mrefu kwa damu ya Yesu. Na mtu huyu mmoja ambaye ninaomba naye hapa, mpe kula matunda kwa muda mrefu. Ninasema mpatie kula matunda kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Baba, ninakemea Kila mti wa hasara uliopandwa katika biashara yangu, kila mti wa hasara uliopandwa kwenye eneo langu la kazi, kila mti wa hasara uliopandwa kwenye masomo, kila mti wa hasara uliopandwa kwenye hiyo kazi ya huyo mtu mmoja naomba naye, kwenye hiyo biashara ya huyo mtu mmoja naomba naye, huo mti wa hasara ninaung'oa na shina lake, ninaung'oa na shina lake, ninaliondoa huo mti wa hasara, huo mti wa hasara ninaung'oa kwa jina la Yesu, ninaung'oa kwa jina la Yesu, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Bwana, ninang'oa, ninang'oa Yesu, ninang'oa sana, ninang'oa sana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, Ligibo Adonai, kila shina ambalo limepandwa kwenye la maharibifu ya maisha yangu naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu. Bwana, fungua nafasi ya miradi, ya biashara, ya masomo, ya ajira, ya uchumi, ya kupanuka na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Nifungulie huo nafasi Bwana, nipatie nafasi Bwana, nipatie nafasi. Bwana, roho ya maendeleo na maongezeko katika kazi yako, roho ya maongezeko katika kazi ya mikono yangu, roho ya maongezeko. Maneno yako yanasema Bwana ataongeza ninyi na ninyi na watoto wenu. Bwana atatuongeza sisi na watoto wetu, ya kwamba Bwana, roho ya maongezeko kwenye eneo la biashara, roho ya maongezeko kwenye miradi yetu, roho ya maongezeko kwenye ajira zetu, roho ya maongezeko. Bwana, tufanikishe wewe Yesu, tunaomba msaada wako Baba, utufanikishe wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Yesu, ninaomba bidii yako izaliwe ndani ya mtu huyu mmoja. Bidii yako Bwana izaliwe ndani ya maisha ya mtu huyu mmoja. Bidii yako Yawe izaliwe ndani ya mtu huyu mmoja. Bwana, neno lako limesema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Bwana, ninaomba mkono wako uwe juu yetu pia. Mkono wako pia Bwana uwe juu yetu. Yesu, mkono wako Bwana uwe juu yetu katika jina la Yesu. Utupe spidi ya kufanya kazi kwa bidii. Utupe spidi ya kufanya kazi kwa bidii. Sawa sana Methali 22:29. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Bwana, nipe spidi ya kufanya kwa bidii. Bwana, nipatie hiyo bidii. Bwana, nipatie bidii ya kufanya kazi, kazi ya ufahamu, kazi ya utendaji ambayo itasababisha malengo yangu kutimia, ambayo itasababisha kutimia kwa malengo yangu, inayosababisha nifanikiwe, ambayo itasababisha nielekee kwenye ukuu wangu. Nipatie hiyo bidii Bwana, niumbie hiyo bidii Yesu, niumbie hiyo bidii El Shaddai, niumbie hiyo bidii e Bwana, niumbie hiyo bidii Shama, kwa jina la Yesu. E Bwana, niumbie bidii Bwana, niumbie bidii Yawe, niumbie bidii Eligibo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Niumbie bidii yako Bwana, niumbie bidii ya kiungu, bidii ya kiungu kwenye kila kazi nitakayokuwa assigned na kazi ambayo sijakuwa assigned. Bwana, nitafanya kwa bidii, nitatenda kwa bidii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Oh Bwana, oh Yesu, ninaomba bidii yako, ninaomba bidii yako, ninaomba bidii yako ili niweze kutembea kwenye hivyo viwango katika jina la Yesu. Oh Bwana, ninaomba pia roho ya kibali kwenye lango la biashara, kwenye kazi yangu, roho ya biashara, roho ya kibali juu ya biashara, roho ya kibali kufunika miradi yangu na kibali chako, funika kazi zangu na kibali chako, funika hiyo ajira yangu na kibali chako. Ah Bwana, people they will favor me anywhere, people they will favor me. Watu watanipendelea, watu watanipendelea, watu watanipendelea kwa jina la Yesu. Watanipendelea Bwana, watanipendelea Yesu, watanipendelea Ligibo, watanipendelea Yawe, watanipendelea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh my good God. Oh Bwana Yesu, utaniinulia watu watakaonipendelea, utaniinulia watu watakaonipendelea. E Bwana, mkono wako wa spidi uwe juu yangu na juu ya shughuli zangu. Mkono wako wa spidi uwe juu yangu na juu ya shughuli ambazo nafanya kwenye biashara, kwenye kazi zangu. Unipe kasi katika utekelezaji, unipe kasi katika utendaji, unipe kasi katika kufanya, katika jina la Yesu. Kwenye hiyo ajira ambayo umenipa, nipatie kasi. Kwenye ajira ambayo umenipatia, nipatie kasi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipatie hiyo kasi Bwana, nipatie kasi Bwana, unipe kasi katika utekelezaji, unipe kasi Bwana, niwezeshe kufikia Kufikia yale malengo ambayo umeniwekea, niwezeshe kufikia yale malengo Bwana. Sitakwama tena kwa sababu Bwana amenipa hiyo speed. Hakuna kitacho slow down tena, sababu hiyo speed imeachiliwa ndani yangu, kwa sababu hiyo speed imeachiliwa ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, katika jina la Yesu ninabomoa na kuangamiza kila makao makuu ya hila, kila makao ya uovu, kila makao ya uovu, kila makao ya kipepo, kila makao ya kipepo yanayoharibu biashara zangu, yanayoharibu miradi yangu, yanayoharibu kazi yangu, yanayofanya nisionekane mtu mwenye kibali, nisionekane kuwa mtu sahihi. Ninaharibu Bwana, ninaharibu hayo makao, ninaharibu hizo hila, ninaharibu hizo hila za adui kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hizo hila right now, ninaharibu hizo hila kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba Bwana hizo hila. Ndivyo neno lako linasema, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika kuhukumu tutahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi ambao Bwana umeachilia juu yangu na haki itakayotoka kwako wewe Bwana. Bwana, ninaomba wewe wote ambao wamekaa mahali pa kuona ninaangamia, pa kuona nateseka, Roho Mtakatifu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Sitahangaika kwenye hiyo kazi, sitahangaika kwenye hiyo ajira, sitahangaika kwenye hiyo biashara, sitasahau kwenye lolote, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, ninaamuru moto wa Yesu uteketeze na kuangamiza vipingamizi vyote vya kishetani kinyume cha kazi ya mikono yangu, vipingamizi vyote vya adui kinyume na kazi yangu, kinyume na biashara yangu, vipingamizi vyote Bwana, kinyume na miradi yangu, kinyume na hiyo biashara, kinyume na hizo kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza ya kwamba, ninaamuru ya kwamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. O Bwana, o Yesu, Bwana, o Eligibo, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, kwa maana wewe Mungu ndio jibuye upesi. Asante Bwana, sababu utoshelevu wetu unatokana na wewe. Utoshelevu wetu sio kwamba sisi tumezidi sana, hiyo bali ni neema yako na mkono wako ndio uliotusaidia, bali ni neema yako na mkono wako ndio uliotusaidia. Tosheleza maisha yangu, wewe uliye mtoshelezaji, wewe uliye mtoshelezaji, wewe uliye mtoshelezaji, tosheleza maisha yetu, tosheleza maisha yetu, tosheleza maisha yetu kwa jina la Yesu. Bwana, tosheleza maisha ya mtu huyu mmoja, yatosheze wewe, yazidishe wewe, mfanikishe kwenye biashara zake, mfanikishe kwenye miradi yake, mfanikishe kwenye kila anachokigusa kwa jina la Yesu. Tosheleza maisha yangu Bwana, tosheleza maisha yangu, mfanya njia pasipokuwa na njia, mfanya njia pasipokuwa na njia. Bwana, tosheleza maisha yangu, ni katika jina la Yesu. Bwana amekuwa mtoshelezo wako.
Tosheleza maisha yangu Bwana, uwe kila kitu maishani mwangu, utimilifu wa kila yangu haja, ufanye uwe ubaji wa kiungu. Tosheleza maisha yangu Bwana, uwe kila kitu maishani mwangu, utimilifu wa kila yangu haja, ufanye uwe ubaji wa kiungu, wote wakajue Yesu umenitendea, nikakutukuze kwa kila hatua ya maisha, wote wakajue Yesu umenitendea, nikakutukuze kwa kila hatua ya maisha. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana mtoshelezaji, sitaogopa kwa jambo lolote, najua wewe ni mfanya Wakajue ni Yesu.